Ni hafla iliyoashiria kivumbi cha kisiasa, viongozi wa Jubilee na CORD wakipatana kwenye ukumbi mmoja, jambo ambalo halikuchukua muda mrefu kudhihirika pale seneta wa Nairobi alipotaka kusoma ujumbe wa Rais Kenyatta kwenye mazishi. Hata hivyo, matukio hayo hayakuzuia ngoma ya siasa kurindimwa hapa, Ngilu akionyesha kadi ambazo amekuwa akificha kwa muda watu wasijue azma yake ya kisiasa.
Wananchi wa CORD, wa viongozi wa CORD, mkumbuke wanawake. And that is the missing link, by the way. Kila siku nyinyi muko, ongezeni wanawake huko ndani, tuwaone wakifanya kazi na nyinyi. What is this three?
Lakini kwa masharti, akilinganisha siasa za sasa na zile za mwaka 2002 alipokuwa pamoja na viongozi hao wa ODM kwenye NARC.
In 2002 tulikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Sasa 2016 from 2013 ni wanaume watatu, wanaume watatu. At least zetu ilikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Jameni, tafuteni wanawake mumweke huko tuwaone. We are not seeing you properly. Na wako hapa, I can tell you wako hapa wazuri sana.
Na nimekuja na wenzangu, mmeona Kalonzo yuko hapa, Weta yuko hapa na Rao yuko hapa. Sisi tuko pamoja kama wana CORD. Kila mara hawa waandishi wa habari hueneza porojo na propaganda
Usuhuba wake na viongozi wa CORD sasa ukionekana kuchangamkiwa. Raila akisisitiza kuwa CORD ni imara licha ya tofauti zilizoonekana siku za karibuni.
ati CORD itasambaratika, itasambaratika, Kalonzo atatoka na watu yake, Weta atatoka, Raila anaenda peke yake. Naambia hao ng'oo. CORD haisambaratiki. CORD itazidi kuwa na nguvu zaidi. Wengine wako njiani. Umeona Charity iko hapo, kuna wengine wako njiani. Hii ni kama mto Nile, imetoka kule Jinja inaelekea kule bahari ya Shamu. Kila mara mito mito zinaingia ndani yake, naingia ndani yake. Itakuwa na nguvu, upende usipende, itafika kule Misri. Kwa hivyo tuko pamoja.
Siasa za eneo la Machakos hazikukosa wabunge wakimtaka Gavana Mutua apigwe teke kwa kukiasi chama na badala yake Wavinya atawazwe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.